Thank you, thank you for tuning, thank you for watching, na mambo inaenda vizuri kabisa. Naona pia live, naona watu ni wengi, watu tunaona na watu 127. Sijui upande wako namna mambo iko namna gani. Kwangu huku naona pia kuna waka wa blue, kuna waka moto, na nichezee Napenda Roho by Triza N. Lucy N anasema niko ndani. Alafu Triza N anasema, "Hi Zimmerman, base ndani sana." Wow, thank you so much. Ya pia Triza N nakuona anasema watu wangu wa base pale hivi penye tunaishi, ya pale Zima, wanazima, wanazima mambo na mambo inakuwa sawa kabisa. Alafu naona John Kim anasema mko live on YouTube. Tuyuko live on YouTube kwa sababu ya copyright. Tukicheza nyimbo YouTube tunaekago, tunapigago, show yote inakuwaga na nyimbo, haiekago YouTube kwa sababu tutablokiwa. Utakuta tumepigwa block na mambo inakuwa mbaya sana. Alafu naona Esther, thank you, thank you, thank you so, so much. Na naona watu ni wengi. Endelea kutuandikia. Yeah, endelea kutuandikia message, utuambie where you are watching from. Na by the way, tutafurahia, tutafurahia, tutafurahia sana, sana, sana. Na Mungu atakuwa mwema na atakuwa mwaminifu. Kwa hivyo, siku ya leo niko na mrembo ambao unaona ashafika, anaitwa Susan Mugwe, ya? Anaitwa Susan Mugwe kutoka kule hivi kwa wana BF Suma. Kwa hivyo atakuwa akituambia, watu wengine wanasikia ni kama Kichinese. BF Suma, eh, Suma. Nasema, "What is Suma?" Mwingine mara ameniandikia, "What is Suma? Panga Suma, unaita Suma, what is Suma?" Oh, so atakuwa akituambia hiyo Suma ni nini na mambo itakuwa mzuri kabisa. Karibu, karibu sana.
Yes, asante.
Yeah.
Yeah, I'm good. Yeah, I thank the Lord kwa kuniwezesha nikafika mahali hapa.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Yes.
Unasikiaje kuwa kwa TV? Unasikia poa?
Very excited indeed.
Very excited. Wow.
Yes, yes.
Thank you.
Yeah.
Yeah, thank you. It was a blessing connecting with you.
Yeah, oh my.
Na nikakuwa mmoja wenyu na ukakuwa mmoja wa My Generation, My Assignment.
Yeah, sure.
Na thank you kwa entire BF Suma wote. Na I want to say thank you kwa sababu ya kukuja pia kusupport our event.
Yeah.
Mlikuja launch, mkasupport, mkasimama na sisi. May God bless you.
Amen.
Na siku ya leo uko hapa.
Today I'm here.
Wow.
Super, super excited.
Wow.
I'm always excited. Yeah, unajua sometimes kuona siku,
Yes.
it takes the hand of God.
Yeah, sure, sure.
Yes, that's why I'm
Yeah, angalia ile kamera.
Yes.
Uweze kusalimia watazamaji wetu wa My Generation My Assignment na Githima TV wote, alafu tuendelee, si ndio?
Okay.
Yeah.
Okay, habari zenyu, Bwana asifiwe. Ya, kwa majina najulikana kama Susan Wanjiru wa Mugwe, na ningependa kukaribisha kila mmoja, wale wanatu watch kutoka Githima TV, wale wanatu watch kutoka My Generation, My Assignment, nawakaribisha wote sana, sana, sana. Pia sitasahau na my team, a great team pale tunafanya nao pale utumishi. Sitasahau na kuwakaribisha. I welcome you all. Thank you.
Wow, hiyo ni mambo, hiyo ni poa. Thank you, thank you so much. So nataka utuambie a little about you. Tell us a little about you and your journey, your journey kwa hii maisha ya udaktari ya healthy na wellness, kujulia watu hali ya afya yao. Hebu tupatie safari yako tu kidogo tu.
Yes. Okay, first of almost, mimi si daktari. Najua it's good to. Yeah, I'm a health consultant. Na this journey of health consultant nilianza back then. Mi hata babangu akiulizwa hakunipeleka shule ya udaktari. Yeah, after school nikaanza maisha, kuchapa maisha. That is when nilikuja ku meet now this organization, and I decided now to kuanza safari na wao.
Okay.
Yes, so it had been.
So sasa ulikuwa unapenda tu hiyo mambo kutoka kwa mdogo?
The thing is, kitu ilinivutia, it's all about helping others.
Oh, helping others.
Yeah, that one inspired me a lot.
Wow.
Na wakati niliona I can help someone.
Yeah, tusaidie, ita huyo nani, atusaidie kuangalia this sauti. Kuna vitu zinajirudia rudia hapa. Mwambie akae hapa. Producer, make sure you are here. Yeah, so that kila kitu ikuwe sawa. Nasikia ni kaa drum, eh? Sikia ndung, ndung, ndung. Hadi siku hizi naonanga Obinna Show. Naona ana addressing issue hapo hapo. Unajua zamani ilikuwaga, unajua tuko kwa TV. Siku hizi tunaipiga hivyo hivyo.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hivyo thank you so much na at least tumeweza kujua hiyo.
Yes.
So now what is BF Suma, by the way? Jo, kuna watu mimi siulizagi maswali, maswali ni nyinyi mnauliza.
Yeah.
So kenye mnaandika ndio ninauliza, okay? Kwa hivyo if you have any question, because unaona tuko we are so so many ambao wanatuona live. So if you have any question, please just ask. As you ask, na mimi ninasoma, ninauliza, anaendelea kutujibu. Kwa hivyo tunaulizwa hapa hivi, kuna mtu anasema, "What is BF Suma?"
Ah, okay. BF Suma is hello.
Ongea tu.
Okay, BF Suma is one of the organizations of America, of which we are specialized with health and wellness. And also tunasema we work on health and we work on welfare. Yes, so mimi leo nitaongea on my side.
Haya, shika hii. Hata heri singemuita.
I'm going to talk of nitaongelea my side on that organization because we are large in number.
Yeah.
Mi nitaongelea yenye imenileta hapa about what I do.
Okay.
Yes, so about the organization, I can naweza reach out, wanaweza ni reach out also because the company also is there.
Yes.
Nitaweza kuwaambia ni nini.
Uh-huh.
But the issue nilikuja was about health. Niweze kuwaelezea vile nimekuwa nikisaidia watu. Yes.
Okay.
Yeah.
So, because right now there's a lot of many young people who are struggling with lifestyle diseases.
Yes.
What are some keys healthy tips unaweza share with especially the young people?
Okay, health issues, most of the time, yes, saizi kama saizi we have got chronic conditions ambazo zina arise due to unajua vile tunakula saizi, unapata hatukuli chakula iko na enough nutrients, so most of the time sasa ndio unapata those conditions zimeanza kuwa arise, and that's why we've come up na tumeleta that tuko na the supplements ambazo tuna deal nazo, na pia we have got this bioscan, juu saa zingine mtu atakwambia, "I've gone sijui nikafanyiwa hii and this," but hawajaweza kufind out the root cause. So me and my team tume come up na the idea ama tunafanya kitu inajulikana kama full body screening ambayo inaweza kutusaidia tuna identify any underlying issue kwa mwili wa mtu so that we can be able to know the root cause of the condition.
Eh.
Yeah, sometimes unapata mtu anakwambia anaumwa na kichwa, akienda pale chemist we give them the painkillers. So we don't work on treating the symptoms, we work on treating the root cause of the condition.
Okay.
Ndio na pia we don't identify tu peke yake, we just identify, then we give you the solution of the condition ambayo tutaweza kuipata mahali pale.
Wow.
Yes.
Wow. Wow. Haya, swali lingine ambayo iko hapa hivi, kuna mtu anaulizaje, why is prevention better than cure when it comes to healthy?
Yes. Why is it Prevention is better than
Eh? Prevention is better than cure.
Oh, huyu anasema like they want to treat the symptoms instead of the root cause.
Yeah.
So I don't, I mean, we as on our organization, we don't work on now the prevention. We work on the treatments.
Okay, treatment.
So yeah, that's why we at least tunaambia mtu aweze kututembelea because we normally do a full body screening ambayo inatusaidia tunaweza kuaddress your full body such that tunajua your about your BMI, your cholesterol level, your fat percentage, everything on your body tunaweza kuianalyze, and also we come out with the full report of your body, of your analysis.
Okay. Wow. Wow.
Yes, so tukiweza kujua kama kutakuwa na that underlying issue, tunaanza the treatment from the root cause.
Wow.
So we don't treat the symptoms, we treat the root cause.
Wow, that's amazing.
Yes.
Na kuna mtu alisema ati watu wakosagi magonjwa. Ati hata mimi nikienda saizi nikiangalia tu scanning sitakosa kitu.
Okay, of course saizi most of the people unapata wako na the condition, si nimekuambia due to the lifestyle, chakula yenye tunakula, the lifestyle that we are living.
Yes.
Unapata mtu juu ya stress, mtu amepitia mambo mingi, then jioni unakuja unamwekea hapo a lot, a big, I mean, maybe carbohydrates of which saizi maybe some of them they are a lot of ziko na a lot of toxins, unaona? So unapata Na wakati mtu amekula zile nutrients zinahitajika kwa mwili, unapata hawezi kupata through the food that we are taking. And of course due to the life yenye tuko, that's why unapata mtu hawezi aka afford the maybe the chakula ambayo inahitajika kukula. Yes.
Okay, kuna swali lingine hapa ambayo I think ni muhimu.
Yes.
Mi sure napenda kuinteract na watu. Anauliza, what are some of the main healthy products that you can offer and how do they benefit the body?
Okay, so sijui yeye ako na condition gani juu ameuliza what are the product.
Product. Yeah, anaulizaje? Anauliza what are some of the main healthy products?
Main healthy.
Because sasa unapataka sometimes unakuta kuna saa zingine unakuta there's a time tulitembea huko kwenyu mkatupatia majani ingine hapo mpaka huyu alikuwa anataka kuuliza, "Hai, iko na taste aje?"
The coffee, yeah.
Paola akauliza iko na taste aje? Haya, alafu pia vitu zenye watu saizi wanakula, yani hizo vitu zenye wanakula. Sasa kuna ule mtu mwenye si mgonjwa lakini anaweza taka kujua yani ninaweza fanya nini ni prevent hizi magonjwa ya.
Ah, so yeah, of course, product prevention zinatumika ku prevent, ku treat also. So that's why we normally deal with the food supplements. Yeah. So tunasema zile nutrients zimekosa kwa chakula, so they are there, then tunaziweka kwa zile supplements such that wakati unakuja kuzitumia, you find that like the nutrients zenye zimekosa anakuja anatumia. Because sometimes ukiambiwa na mtu like if you can take 120 fruits and vegetable pamoja, sijui kama kuna mtu ataweza. Si unapata mtu hawezi akakula zile matunda pamoja. So that's why we have come up with the product ambazo ukikuja unatumia. Of course, kama mimi I normally use them, si ati I'm sick, maybe I want to add on calcium. Yeah, so you unakuwa unatumia Yes.
Yeah, sure. Wow. Na kuna mtu anauliza je, okay, mnatibu kwanza magonjwa gani na gani?
Okay, after now, mtu for example amekuja ametutembelea pale, we normally first of all we do the full body checkup. Now ndio tukiweza kuenda tukianalyze, we look on your cardiovascular, your bone intensity, ile density. Then we also do mambo na prostate issues, the H pylori, there is that testing also inaleta all the tests. So issue with the kids, unapata mtoto yes amezaliwa but hana ile unapata kama saizi calcium kupatikana ni ngumu. So we normally kuna ile zile the supplement that tunaweza tunawapatia ambazo zinamsaidia anaweza kuongezea the calcium. Pia tuko bado na za ladies for the beauty club. Like now we are hosting a beauty club coming Saturday. Tuko na big event at Jacaranda.
Iko wapi?
Iko pale Jacaranda, yes.
Oh, Jacaranda.
So every woman there ako invited pale.
Sasa mimi siwezi kuja.
You can also come.
So umesema women.
Okay, especially for ladies. Yeah, but unaweza kuja, si unajua ladies now.
Huyu hata ameshuka nywele anaweza kuja rasta.
Yeah, so the kuja, karibuni sana.
So tutakuja.
So you are all invited, by the way.
Okay. Saizi kuna watu wakigonjeka, unakuta wamezoea, mtu akigonjeka anaenda hospitali, anapimwa, anatumwa kwa chemist, anaenda anapatiwa dawa na anapatiwa dawa. So ndio sasa watu waweze ku understand, kwa sababu umekuja umesema umekuja hapa hivi kama nini kuweza kushauri watu na kuambia exactly what you do. So kuna mtu anauliza je, hizi nini, how safe are these products and are they approved for use?
Yes, they are. They are like everyone can use. Yes. Our product, yes.
So So hii products zenyu sasa, so okay, mimi sasa ni mgonjwa, nimekuja, watu wanataka kuunderstand, nimekuja nataka unitibu.
Yes.
Yeah, hizo dawa ni okay, watu tumezoea, kuna wengine wanakuja na mitungi, wanakuja na dawa wameweka kwa mitungi, maji wamechanganya terere nini nini.
Oh, I see.
Kuna madaktari wa kienyeji, ndio watu wasidhani kama wewe labda ni daktari wa kienyeji, nadhani labda wewe ni herbal.
Oh,
Juu hata mimi nimeshaikuwa herbal doctor, kwa uza dawa za minyoo na ile kuchora chora chini unachanganya damu na machupa. So ndio watu waweze ku understand, wanauliza okay, products zenyu kwanza zimetoka wapi, those nini ambazo mna treat nazo?
Okay, we have got a pharmaceutical company in Place called Thailand in Hong Kong.
Okay, Thailand.
That is where our pharmaceutical is.
Kule kwa Chong Ching Chong Hong Hing Hong Hing Hong.
So they are yeah, they are proven and tested. So for everyone to use.
Wow.
Yeah, so tuko na the categories of the product. We have got immune boosters. We have kids, ama the smart kids. Tuko na beauty products kama hizo nimekuambia. We have got a cardiovascular product, bone and joint, men health. Unajua men health, I normally talk to about men health. Of course, naona a gentleman are here.
Yeah, wako wengi.
So it's good to talk of men because I normally specialize on that area.
Wow.
Most men saizi unapata they cannot talk of their conditions.
Yeah, exactly.
Sawa sawa. So unapata mwanaume anaumia tu ako pale. But now like I personally nimeweza kureach out to now over 400 men ambao unapata they have got the condition in their issue with the prostate, prostate enlargement.
Wow. Okay.
Unapata most of men wanalia huko nje, most of them wako wamewekewa ile inaitwa catheters. Na of course unajua prostate lazima unapata most of lazima ipate mwanaume like akifikisha in the age of 40 and beyond, that prostate ina it occurs. Na so that's why we are here. So tunapata we do prevention as early as possible. Then you have got issue with the premature ejaculation, issue with the erectile dysfunction. So unapata most of men wako tu due to unapata vile anakula. So by the time mwanaume ako pale ako tu, unaona, because that person cannot perform well.
Yes.
And of course wakati ya perform, then the other conditions zinaanza pia ku arise.
Okay.
Yeah, unajua unapatana na mtu anakwambia, "Ah, hiyo si lazima," you see.
Yes.
But wacha ikue si lazima wakati wewe you are okay. Si ndio? You need to be okay in terms of health. Yes.
Wow. So that means that kuna hizo products ambazo mna deal nazo kutoka Hong Kong.
Yes.
Huko umesema ni Hong Kong.
Thailand.
Thailand.
Yes.
Oh, Thailand. So kuna mtu how safe are these products and are they approved for use in Kenya and Africa? Ni vitu zimepitishwa?
Yes, they have Zimekuwa established. Yeah.
Wow.
The KEBS.
Yeah, zimekuwa nini approved?
They are approved. Yes.
So kuna mtu anauliza, do you have any success story of people who have lived has changed through your product?
Definitely. Definitely, I have, especially on men part and the issue with the weight loss. Weight loss, I am one of them. Yes, I'm a testimony of that because I was weighing at 86. Now I, yeah, nilikuwa na weight kubwa sana.
Okay.
Then I came and Yes.
Hiyo utambi inawezaisha yangu. Inanisumbua hiyo utambi.
Ah, hiyo sasa tunamaliza, unafaa uambiwe uwapee just 3 weeks.
3 weeks inaisha?
Inakuwa imeenda because
Ah, na vile nimekimbia asubuhi kila siku.
It's good to keep fit because of your cardiovascular.
Nimechoka sana na ipungui. Sasa ndio shida. Unajua hata kama niko keep fit. Isipokuwa huyu rasta alikataa kunikimbia, hatukuwa nasaidiana, akasema yeye labda akimbie akitafuta pesa. Sema ati nikimbie tu hivi na si pesa natafuta.
It's good to do exercise.
Sasa at least nitakuja unisaidie pia hii utambi ishe na najua itakuwa sawa.
Itaisha hivyo uko pale unataka ishe because unajua kuna mtu anajua hiyo utambi akiwa nayo pesa nayo ako nayo, you know, Anatumia kutuambia ni pesa, you know.
Pesa nayo ako nayo.
Yeah, but unaweza uka keep fit also with the tummy also wakati you are healthy.
Wow.
Yes.
Na baadhi watu wengi wako na mashida, messages ni mingi, comments ni mingi sana. O, yani watu wako nini, watu wako na shida mingi sana.
Yes.
Najua they reach out to you.
Sure.
So apart from healthy, kuna business opportunity maybe for the young people? Kuna ule mtu ako pale hivi kuna mtu anasema, so ambia mrembo nipe job. So the young people, because I deal with Gen Z a lot, so wanauliza kama kuna hiyo business opportunity.
I know. Yes. Okay. That is the now health part. We have got the wealth part. Tunasemanga when you are okay, like you can, unajua saizi unaweza pata tajiri pale amelazwa, maybe ako na mita zake pale pia zimelala. Unapata most of the time kama hako healthy, unapata zile pesa they are just there for nothing.
Yeah, sure.
But when you are okay in terms of health, unapata hata kusave inakuwa vizuri rahisi, si ndio? So as for me, I've come up, I have a big organization that I'm Building up, ambaye nina pia nawaonyesha on how I normally do, how I reach on to people as I help them get their health back. Ama I also ninawa mentor, I also train them on how to reach out to people and also how to talk to them. Yes.
Wow, that's nice. So what advice do you have for young people who want to join but fear networking? Wana fear networking and hiyo networking marketing. Unajua watu wanaogopaga sana.
Oh, networking.
Yeah.
Okay. Number one, if you are that person of fearing, I'm sure unajua take risk, like if you decide to take risk, juu sasa una fear, I don't know what you are fearing, number one, because I was there. Mi ndio nilikuwa sasa naogopa.
Ulikuwa unaogopa?
Aya, yeah, because na Kanairo ilikuwa imenionyesha kitu, but nikasema if I don't keep trying now and then, I'll end up losing, because tunasemanga it's good you try than unakaa tu. Unajua it's good you try leo, then unajua nilijaribu nikashindwa, but now uko tu unasema I'm just fearing, ama niko na hiyo fear. Yes.
Wow.
Yes, I would advise you if you want to go for, unajua sometimes we do for the reason, like you must have that a strong why, like why do you want to do that?
Yes.
Yes. As for me, I wanted to do that because I wanted to help many people. Yes.
Wow. So what is your advice to Kenyans about taking care of their healthy life?
Yeah, I would advise people to take care of their health, because like in the book of Second Corinthians inatuambia like we are our bodies are the temple of Second Corinthians around, is it 7?
Second Corinthians? Hapo tu, si ndio?
Yeah, hapo tu. Second Corinthians inasema our body are the temples of The temple of the Holy Spirit.
Of the Holy Spirit. Yes.
And of course kama hauna mwili, hata Holy Spirit atabebewa wapi? Yes. So it's good to take care of your body. Because that mimi naambia mtu, because that is the only place you have to live. If you don't take care of your body, then utakuwa hauna nyumba ya kuishi. Yes.
Wow. So you need to take care of your nini, Of your body.
Of your body. Because that is your home.
Yeah.
Yes.
Yeah, because unaweza pata pesa lakini ukose kuenjoy hiyo pesa.
Of course.
Yeah, unakuta kuna mtu alitajirika akujipea break ya nyama, akakula nyama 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 sana, katiziwa na mbio, sasa wacha kula nyama, wacha kunywa maziwa. So uko na pesa ukuli nyama, unakula sukuma wiki. Kama unakula sukuma wiki na uwezi because haukuwa na that break na hukuangalia about nini yako condition yako.
Yeah, it's good to take care of your body.
Yeah, so watu wanauliza mnapatikana wapi? Watu wakitaka kulearn more about you, where are you located? Na wanaweza pata wapi? Wanaweza kupata wapi?
Yeah, of course now I would advise like huko kwetu we don't have, hatunanga ile walk-in. Of course kama hata hapa si unaona I had to book an appointment.
Yes.
And of course it's good to have that appointment with me. So I'll share my number.
Yes, very important.
so That wakati unataka kuni reach out, you will make sure ninajua.
Wow.
Juu huwezi kama saizi niko hapa, maybe a person anaweza sema let me walk in wakati nimempea the location, but I can also ninaweza kuambia a hint of where we are. Tuko located pale mahali inajulikana kama Utumishi building ama Utumishi Cooperative.
Oh.
So in case mtu anaweza taka kuni reach out, my number nitapeana, sijui ama this is the right time.
Yeah. Yeah, just give them your number.
Yeah, my number is 0702 00 22 02.
0702 00 22 02.
Yes, that is my Number.
Rudia tena.
My number is 0702 00 22 02.
0702 00 22 02.
Susan Mugwe.
Susan Mugwe.
Yes.
So hiyo lakini is for business only.
Yeah, that is for the business.
Naona hapa tuko na Gen Z wengi, naona wameanza kuchukua namba. So So waambie tu maybe ni business only.
Ah, okay. Yeah, that is business. Yes.
Okay. So umesikia? Tunaweza kusema hi, good night.
Yes, that is.
So naona watu ni wengi. Naona Esther, najua atakutafuta. Naona tuko na John Kim, alafu tuko na Tata wa Matawa, alafu naona tuko na Zebron Nyamu. Naona watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi sana.
Yes.
Yeah, so anything that you feel you need to tell people?
Okay. I would advise people to take care of themselves. Like hiyo ndio huwa narudia.
Yes.
In terms of like saizi nitamwambia take care of your body number one. Hiyo lazima niambie, naambianga kila mtu hata tukipatana kwa gari. Then also take care of your pocket also.
Your pocket.
Yeah, pocket.
Okay.
Take care of and also, yeah, wakati uko na hizo mbili then the freedom will be there.
Take care of your body, take care of your pocket. Wow.
Yes.
That's amazing. Wow, that's nice.
And I would like to kusalimia watu ama time yangu bado.
Yes, yeah. Yes, salimia watu.
Yeah, number one, I would like to say hi to one and only my sister. I have a small sister aliniambia usiponisalimia.
Na but then you have come, I have seen you have someone.
Yeah, huyu atakuja asalimiane saa hizi.
Eh,
Taki
mnaweza mleta kwa TV anaweza salimiana. So salimiananga akinini hapo akia direct venye atakuja.
yes. Anaogopa lakini atakuja tu, sijui unaogopa nini. So I'm saying hi to my sister anaitwa Triza Mogwe, that is our last born.
Triza Mogwe.
And then also not to forget my team, Rose Kamau. I have got Catherine Gambi, my sponsor anaitwa Anthony Munuve. I also have Sir Charles. I also have Janet Cherotich. Those are my team. And I also have a big team pale utumishi. Ninawasalimia wote, sijui kama nitawasalimia wote. There's a lady aliniambia from Nakuru, Tracy. Aliniambia nimsalimie sana sana sana.
Oh, Tracy.
Yes, aliniambia nimsalimie together with the Eunice hapo and also Grace. Those are people from Nakuru.
Wow.
And also I have other people in hapa utumishi. Hao ndio wengi wengi sana. And also I would also like to say hi to my dad, that is Mr. Mogwe, a pastor pale upande wa Moro Nakuru.
Wow.
I'm saying hi to him. May he live long. Yes.
Wow.